Kuna kitu kimoja bana nimekiona very interesting kuhusiana na ununuaji wa vitu hivi vya thamani duniani. Yaani kwamba kuna mazingira ambayo una uwezo wa kuwa na hela cash yako mkononi au hata kwenye benki, lakini kile kitu usiuziwe hata baada ya kuthibitisha kwamba utakilipia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivyo vitu au hizo bidhaa, mbali tu na kwamba wanataka hela, ila wanataka wajue tabia ya mtu anayenunua. Wanataka wajue mtu anayenunua anaishi wapi au anatokea wapi. Wanataka wajue huyu mtu anayenunua mwendelezo wa namna anavyokaa na vile vitu vingine vya thamani kubwa anavyovinunua. Na hii yote wale watu wanakuwa wanajaribu kulinda brandi za vitu vyao au kulinda zile thamani au namna tunavyoona bidhaa zao, kwa sababu kuna muda vitu vingine vinakuwa vya thamani ni kwa sababu vimewekwa kwenye uthamani, lakini kiuhalisia unaweza kukuta ile thamani yake sio kubwa kama sisi ambavyo tunaiona. Sasa hichi kitu mtandaoni, kama na wewe upo sana mitandaoni, utagundua kuna clip moja ambazo zinaendelea, ni anatengeneza series ya videos. Mtu mmoja aliuziwa Bugatti. Sasa sio alinunua kama ni Bugatti straight from kiwandani au labda yeye ni mjanja mjanja tu alinunua kwa mtu mwingine. Sasa yule bwana, ile gari ilipata ajali. Alipopata ajali akaomba, sawa, akaomba Bugatti wao wafanye nini? Wamuuzie spare. Bugatti wakasema hapana, sisi hatukuuzii spare, badala yake wewe peleka gari. Wakampa dila ambaye anaweza akamtengenezea kwa huyo dila, halafu atafanya nini? Atakutengenezea na mambo mengine yataendelea. Sasa yule jamaa akasema hapana. Na hapana kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ile bei aliyotajiwa ya kutengeneza akaona hii bei ni kubwa sana. Kwa hiyo jamaa alichokifanya sasa hivi kwenye mitandao huko anatengeneza videos akionyesha namna ambavyo anatengeneza ile gari na vitu vingine ambavyo anavifanya kuhusiana na actually anachokifanya kwenye hizo video zake, niseme kama kuexpose. Yani anataka kusema kwamba Bugatti hela inayouziwa ile hela bei yake si thamani halisi. Yani niseme si thamani halisi, hapana, kwa sababu hakuna thamani halisi ya gari ambayo inatakiwa ipangwe kidunia. Niseme kwamba ile hela ambayo yeye anaona inauzwa ile gari ikitoka mpya si sawa na vitu ambavyo vinaitengeneza ile gari. Yes, nikisema hivyo ni kwamba gari ni Bugatti, sawa, lakini vifaa vingi vya ile gari either ni Volkswagen au Audi, Volkswagen au Audi. Kwa sasa hivi yupo mwana mwendelezo wa hizo video, amefanikiwa hadi kuifungua ile gari, ameigawa katikati, lakini nachokiona ile kampuni ambayo wanamiliki au wanazalisha yale magari, yani wamekasirika sana, na ndio inawezekana watu kama hawa ni moja ya sababu ya kwamba hivi vitu haviuzwi kwa kila mtu, sababu huyu tu kaambiwa bei ya spare, kaingia mitini, sawa. Baada ya kuingia mitini, sio kuingia tu mitini, anaanza kutengeneza video ambazo zinaharibu biashara zao, sababu inavyoonekana na inawezekana ikawa ni kweli kabisa, watu wananunua vitu vingi vya bei kubwa au vya gharama kubwa sana, vile vitu wananunua tu jina au ile brand ya kile kitu ili kujisikia vizuri, kujionyesha kwamba ufahari au kuangalia tu mazingira fulani ambayo wewe utakuwa tofauti na wengine, lakini kiuhalisia vile vitu havina thamani ile, yani kwenye uzalishaji na utengenezaji wa vile vitu. Hichi pia nimekisikia kwenye mabegi begi haya ya kiume na ya kike, zile brand kubwa. Kwa hiyo zile brand kubwa ambazo wanatengeneza limited editions, yani wanatengeneza mabegi labda wanatengeneza kwa idadi fulani, au kama ni mapochi kwa idadi fulani, nao pia huwa hawauzi kwa kila mtu, lazima wajue huyu ni nani, na wana wateja wao ambao wanaomba kununua hivyo vitu, au wanataarifiwa kwamba kuna edition fulani itatoka, sawa, kuna bidhaa fulani itatoka. Kwa hiyo kuna wateja wao ambao lazima wanajua hao watanunua na wanawapelekea au hao wateja wao, lakini si kwamba watauziwa kila mtu. Sasa inaonekana ndio hivyo, mtu wa kawaida au mtu tu aliyepiga bumba akaotea mshindo, hawa watu baadaye wanakuja wanaona uhalisia, kumbe matajiri bwana wananunua hizi briefcase ni dola sio 20,000, lakini cha maana kilichopo kwenye dola 20,000 ni nini? Sababu mtu mwenye hela nyingi akinunua briefcase ya dola 20,000 kwake ni hela ndogo, kwa hiyo hatokaa kuanza kuichunguza chunguza na nini, imekuwaje kweli, hapa ni steel, hapa ni aluminium, hapa ni titanium, hivyo vitu hatachunguza. Lakini akinunua mtu ambaye ameotea, from zero to hero, ile amepiga mshindo wake wa chap chap kabla hajakaa kwenye utajiri muda mrefu, lazima ataanza kuangalia kwa nini hii briefcase inauzwa dola 40,000, kilichopo ni kipi?
Walivyokuwa labda wana advertise sawa, wanasema leather sio ya kitu gani ya kitu gani hivyo na hivyo, ni kweli hivi vitu vipo. Sasa ikitokea tu kwenye mazingira yote ambayo namna ameona yeye labda si sawa na ile gharama ambayo amehisi amelipa, ndio hizo sasa video kama hizi za hii Bugatti ambazo tunaanza kuona mtandaoni. Kwa hiyo nimeelewa na sijui kama ni utaratibu mbaya au mzuri, lakini naona hayo makampuni yanayouza bidhaa zao kwa watu maalum tu wanaowachagua au wale wateja wao ambao wameshawastadi tabia zao, basi ni kitu ambacho wao wanajua impact yake ya baadaye. Lakini pia nilisikia Lamborghini bana, miaka ya nyuma, yule Lamborghini mwenyewe mwanzilishi wa hiyo kampuni, kipindi ambacho yupo, alikuwa kabla hajakuuzia gari yake, sasa sijui kama ni Lamborghini au ni Ferrari, lakini alikuwa kabla hajakuuzia hiyo edition ya hiyo gari, hiyo model ya hiyo gari, lazima akae na wewe dina hivi, akuone hata unavyokula, table manners na kila kitu. Ah, kasema haya maisha bana, kwa sehemu kubwa yana mambo mengi sana, lakini ndio hivyo tunajifunza. Mwisho wa siku huwezi kupata kila kitu, kwa sababu unaweza ukafight ukapata hela, lakini hivyo vitu vingine, hata hivyo bidhaa ukashindwa kununua, kwa sababu watu wakikuangalia, bwana, huyu kapata hela lini? Hana hata miezi 6 kwenye hela, kwa hiyo huyu bado atakuwa na tabia za kimaskini. Yaani huyu bado tu kuna namna ambavyo atakuwa hajaingia moja kwa moja kwenye mifumo yetu. Kwa hiyo nikasema hichi kitu kwenye hii dunia, yani bado kuna mambo mengi sana ya kujifunza mengi, kwa sababu unaweza ukafikiria kwamba tu ukipata hela unaweza ukapata kila kitu, lakini kuna muda unapata hela lakini bado hivyo vitu ambavyo vya thamani unaviwaza kichwani kwako vile vile navyo usivipata, na si kwa sababu una hela, kwa sababu tu wale wanaoviuza wana namna yao ya kuuza, kuangaliana na mtu, mazingira, tabia, past, maisha yako yalikuwaje, experience tu ya kawaida, kusikia una act vipi na vipi, basi ukakosa hivyo vitu. Kweli dunia haiwezi kupata kila kitu.